Jua kibali ni nini?
So we were talking about favor.
Nani alikuwa last Sunday ile mwenye tulikuongelea kibali?
Who was last here last Sunday to tell us what we know about the favor? Tuliongelea kuhusu kibali na tulisema mambo mingi kuhusu kibali, jinsi ya kufanya hiyo kibali izidi kuwa pamoja na wewe.
Ama kibali kwanza tuseme kibali ni nini? Mtu ajue kibali ni nini, mwenye hakukuwa ajue kibali ni nini.
Kitu ambacho tulizungumzia kuhusu kibali.
Ama sema tu kibali, maana ya kibali.
Kibali tulisema ni kitu ambacho unapokea kama unaona haustahili kuipokea.
Amen.
Amen.
Kibali ni nyota. Kibali ni nyota.
So favor is a star.
Mafanikio kwa mtu mwenye macho. Amen.
Amen.
Maana kibali ni hali ya mtu kukubalika na kupokelewa na watu wengine kwenye jamii iliyomzunguka.
So favor is being accepted with people who are surrounding you.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu anapokuwa na kibali mbele za watu, hata jambo analolifanya watu wataikubali pia mtu mwenye kibali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. So when someone has favor, whatever he does is being accepted.
Mtu tukaongelea kuweka hiyo kibali, kuiweka, kuitunza ni vitu tatu, vitu nne.
So we said about to maintain the favor, we have four things.
Tulikuwa na maombi,
So we had prayers,
unyenyekevu,
humbleness,
mtiifu. Bwana Yesu asifiwe.
being respectful.
Sasa tukasema tunataka tuendelee.
So we say that we want to continue.
Kibali
Favor.
ni kitu inakuja ndani mwako kutoka Mungu akikupea.
So favor is something that comes in you when God gives you.
Wewe huwezi jua kama uko na kibali.
You cannot know that you have favor.
Watu wengine wataona uko na kibali.
Some people will see that you have favor.
Kibali inaweza fanya ufanye kitu ya maana hata kama hujasoma.
Favor can make you to do something that is important, even if you haven't gone to school.
Unaweza kosa kwenda shule. Unaweza kosa kwenda shule,
You may not have gone to school, but favor comes
lakini kibali inakuja, hata unapea advice president.
that you can even advise the president.
Hiyo ni kibali.
That is favor.
Si ati umesoma.
It is not because you have gone to school.
Masomo ni hapa duniani tu.
It is just for this world.
Unaweza soma na huna kibali.
You can go to school, but you don't have favor.
Wangapi wamesoma
How many people have gone to school, but they are just there?
lakini wako tu. Lakini unapata mtu hajasoma
But you'll find someone who is not learned.
ako na pesa.
He has money.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu alikubali Mungu akaingia ndani mwake.
Because he accepted God to enter in him.
Kibali inafuatana na neema.
Favor goes with grace.
Ukipata kibali neema itakuja.
If you receive favor, you receive grace.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa job kazini,
You can be at work.
uko mtu wa chini,
You are just a mere employee,
lakini unatambuliwa.
but you are being recognized.
Kila huwezi fanya kitu bila kukuita.
You cannot do something without consulting you.
Lazima wasikie maoni yako, unasema nini kwa hilo jambo.
They must listen to your opinion.
Si ati wewe ni mtu wa maana.
It is not because you are important.
Ule kibali Mungu alikupea
It is because the favor that God gave you for you to respect God and also praying.
na kumtii Mungu na kumuomba. Unajua ukiweka Mungu kwa maombi na ukuwe na umaanishe,
If you put God in prayers,
Mungu atakupea kibali.
God will give you favor.
Mungu asikupee kibali
God cannot give you favor
alafu uanze kujipiga kifua.
and you start bragging.
Unaona sasa mimi nisipokuwa pale
And you say that if I will not be there, nothing will go on.
hakuna kitu itaendelea. Mungu atakuanza kuangalia, anakupea warning kwanza.
God will give you a warning.
Usipoitii hiyo warning,
If you don't respect the warning,
atakuja mwenyewe sasa wakuambie.
he will come to tell you.
Na sasa atakuja na ndoto.
He will come even in dreams.
Hata kwa mtoto tu amwambie, ambie huyu mtu.
Even to the child, just to warn you.
Si hata wewe ukiwa mtumishi
Not that if you are a minister
wasema mimi hakuna mtu, hata mtoto mdogo hawezi niambia kitu.
and you say that even a child cannot tell me something.
Najua nimekaa miaka ngapi kwa huyu huduma.
Do you know how many years I've spent in the ministry?
Kwa Mungu idealise miaka umekaa.
To God, it doesn't matter the years.
Kumwamini tu, utamwamini pale.
Whatever you will believe,
Na hiyo kibali itakuja yenyewe tu, si ati wewe mwenyewe utajua, utakuja tu yenyewe.
and that favor will just come.
Kutembea kwako
The way you walk,
itakuonyesha tu kibali yako itakuja tu.
it will show that your favor will just come.
Mavazi
The way you dress,
unaweza vaa
you can just dress
yenye haifai Mungu.
the way that does not please God.
Ama unaweza vaa vizuri lakini kwa moyo wako ni chafu.
You can just wear well, but in your heart you are not good.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza fungua biashara.
You can open a business and you don't understand how the business will go.
Ujielewe hii biashara itaenda aje. Ana utasema pesa nitatoa wapi?
And you say, where will I get the money?
Lakini kama Mungu amekupea kibali,
But if God has given you the favor,
utaanza hata na sweet tu peke yake.
you will even start with only sweets and you will expand.
Utakuja upanuke. Kwa nini?
Why?
Kwa sababu umetii
Because you have respected your prayers.
maombi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiye Mungu ataanza kupanua tu biashara yako polepole tu.
God will start expanding your business slowly.
Watu watashangaa.
And even people will be amazed.
Watasema umeweka, sijui umeenda kwa mganga.
They will say that maybe you have gone into the sorcerers.
Lakini ile tu maombi yako na ile kutii Mungu
But that prayer and respecting God,
ndio itafanya biashara yako inuke.
it will make your business to expand.
Usisikie maneno watu wanaongea.
Do not listen to the words of people.
Wakiongea rudi kwa Mungu.
If they talk, just go back to God.
Mwambie Mungu, hii biashara ndio ulinipea.
Tell God, this business, you're the one who gave me.
Watu wenye ni wanadamu wanaongea.
Those are just people who are talking.
Lakini wewe ndio unajua.
But you are the one who knows.
Endelea.
Just continue.
Usikufe moyo.
Do not give up.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ukiwa kwa kanisa,
Even if you are in church
Mungu anakupea kibali uko huko nyuma.
and God has given you favor, He's directing you.
Anakuelekeza. Ambia pastor ama ambia evangelist.
Tell pastor or tell an evangelist.
Usiogope wewe uko wapi.
Do not fear that where are you?
Wewe enda tu, enda mwambie kwa njia mzuri vile Mungu atakuelekeza.
Just go in the right way, the way God will guide you.
Akikataa, wewe mwachie Mungu.
If he refuses,
Wewe Mungu akikuuliza mwambie ujumbe wake nilipeleka.
just leave him for God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye kibali hata jina lake litakubalika mbele za watu.
Amen. A person with favor, even the name will be accepted.
Hata kwa familia yenu unaweza kuwa mdogo.
Even in your family, you can be just young.
Wewe watu wako na kuna mali,
People are rich,
lakini wewe uko tu kwa Mungu, huna kitu.
but you are just in God.
Wewe unashinda wale watu wenye wako na mali.
So you are good than those people who are rich because you are in God.
Kwa sababu wewe uko kwa Mungu. Wale watu wa dunia wanataka kufaisha watu wa dunia.
Those are the people of the world.
Lakini ukikuja kuwapea advice,
But if you come to advise them, they will accept.
watakubali. Lazima watakuja kwako.
They will come to you and you will give them an advice.
Utawapea advice. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaenda kwa kitabu
So we are going to read.
Esther
We are going to read in the book of Esther, of Genesis.
45,
Genesis chapter 45.
5, 5 to 6.
Genesis chapter 45, verse 5 to 6.
Yeah.
The Bible says, "And now do not be distressed and do not be angry with yourselves for selling me here, because it was to save lives that God sent me ahead of you." Verse 6. "For 2 years now there has been famine in the land, and for the next 5 years there will be no plowing and reaping.
Amen.
Tunasoma kwa Kiswahili. Tunasoma kwa Kiswahili.
Mstari wa 5 hadi 6. Lakini msifadhaike wala kujilaumu kwa kuniuza. Mungu ndiye aliyenileta huku niwatangulie, ili niokoe maisha ya watu. Huu ni mwaka wa pili tu wa njaa nchini, na bado kuna miaka 5 zaidi ambapo watu hawataweza kulima wala kuvuna mavuno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi sasa msihunike wala msiudhike nafsi zenyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini alisema hivyo?
Why did he say like that?
Usione majaribu inakuja
Do not see that temptations are coming and you see that God has left you.
ukaona sasa Mungu amekuacha. Kibali kukuja ndani mwako
When favor comes in your life, it is not easy.
si rahisi. Usidhani itakuja tu hivyo vile unafikiria.
Do not think it will just come the way you think.
Lazima utagharimika, utapitia majaribu.
You must, it will cost you because you'll have to pass through temptations.
Lakini anasema msihunike
But the Bible says, do not be distressed.
wala msiudhike.
Do not be distressed.
Kwa nini?
Why?
Anataka akupitishe kwa hiyo majaribu.
Because he wants you to come out from the temptations.
Unaweza kosa chochote.
You can lack everything.
Hata bibi anaweza kutoroka.
Even your wife can leave you.
Familia inaweza kuacha.
Your family can leave you.
Kwa sababu ya nini?
Why?
Mungu anataka ajue hiyo kibali kikuja, utavumilia, utafanya kazi yake.
Because God wants to see if you have the favor, will you still work for him?
Ama utaweka tu, ama utaweka madharau.
Or you will now, because the favor, it is costing.
Juu kibali ni gharama. Si kitu ya rahisi utakuja tu hivi.
It is not an easy thing.
Usipoomba, usipomtii, usiponyenyekea, usipokaa na watu vizuri,
If you don't pray, if you don't respect God, if you don't humble, if you don't stay with people well, that favor will not come.
kibali itakuja. Lazima uombe kila saa, kibali itakuja.
You must pray every time. The favor will come.
Ikikuja
If it comes,
usiingie na kiburi ama uweke maringo.
do not enter to it with pride.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uitumie vizuri.
You need to use it well
Kwa kuniuza huku,
for selling me here.
maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu.
Because God took me ahead of you to save the lives of people.
Maana miaka hii miwili njaa imekuwa katika nchi na inatoka tena miaka 5 isiyo na kulima wala kuvuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna majaribu inakuja, unaweza simama, si ati maana hii kitu inamaanisha unaweza toka nje
Yes. So this means that you can go out.
uhubirie watu.
You preach to people.
Watu unaweza omba miaka
You can even pray for many years, but there are no people.
hakuna watu, lakini utaomba kwa muda,
But you'll pray for many years.
watu watakuja.
People will come.
Mungu ataanza kuwagusa wenyewe.
God will start bringing.
Msiangalie vile tuko hapa, Mungu ako na sababu.
Do not look at how we are. God has a reason.
Tutakuja tupanuka hapa,
We'll come and expand here.
hiyo kibali itakuwa imeshuka na itajaa.
That favor will have come and it will be full.
Ikijaa, tusiweke maringo,
If it is full, we should not put pride there.
si nguvu zetu.
It is not our will.
Wakumbuke tu
We just have to remember where we have come from.
penye tumetoka, tumekuwa wangapi,
How many people have we been?
tukavumilia kwa Mungu.
And we have been patient.
Inafaa tuendelee tu hivyo hivyo
We need to continue like that to pray that people may come.
kuomba, wakuwa wengi, lakini sisi tuendelee vile vile.
But we should just continue the way we are.
Tusiangalie watu wamekuja wangapi, si tuamini tu Mungu.
We should not look at how many people have come. We should continue trusting in God.
Ile kibali Mungu alituweka, ameweka ndani mwetu,
The favor that God has given us, He will continue.
baada ataendelea tu, ataongeza. Sasa tukiendelea kuomba pia ataongeza.
He will continue adding more people.
Mungu atakuja afungua hapa, tufungue kanisa nyingine.
God will come here and will open another branch.
Watu watoke hapa
People will come out from here
tena waende wahubirie wengine nje.
and they will go outside to preach for other people.
Kwa maana alisema njaa.
Why did he say that there is famine?
Tulikuwa na hii njaa, hii njaa tuko hivi sasa hapa hivi, si njaa ya tumbo.
This anger that we have, it is not an anger for the stomach.
Tuko na njaa, tukikaa chini tunaangalia, tuko watu wangapi?
It is just an hunger of looking for how many people are we.
Tunakufa moyo.
We are getting disappointed.
Hata mtu anakosa kuomba,
Even people who refuse to pray, they'll come and just stand.
anakuja anasimama. Anaona hakuna watu.
They see that there are no people.
Kweli hapa kuna Mungu.
Is God here?
But Mungu hajalishi tuko wangapi.
But God does not matter how many people we are.
Imani yetu, maombi yetu, kibali ameweka ndani mwetu.
Our faith, our prayers, the favor that he has put in us, the favor he can put for one person, but then he brings those people.
Kibali sasa kwa mtu mmoja, lakini asimamisha watu wote. Hiyo itakuwa kibali imekuja plus hiyo karibu na neema pamoja.
That will be the favor and the grace.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kibali cha Yusufu kilikuwa kimebeba elimu ya wakati ujao, jicho linaloona kesho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tuangalie Mwanzo
We are going to read in the book of Genesis,
39.
Genesis chapter 39, verse 6. Nitasoma kwa Kiswahili. Mwanzo 39 mstari wa 6. Biblia inasema, kwa sababu hiyo Potifa alimpa Yosefu mamlaka juu ya mambo yote yake yote. Naye Potifa akaacha kushughulika na chochote isipokuwa tu chakula chake mwenyewe. Yosefu alikuwa kijana mzuri na wa kupendeza. Basi baada ya muda fulani, mke wa Potifa akamtamani Yosefu na kumwambia, lala na mimi. Lakini Yosefu akakataa na kumwambia huyo bwana wake, kamwe bwana wangu amenipa mamlaka juu ya kila kitu hapa nyumbani, na kwa vile niko hajishughulishi na kitu chochote tena hapa nyumbani. Yeye hana madaraka kuliko mimi. Yeye hakunikataza kushika chochote isipokuwa wewe tu, kwa kuwa wewe ni mke wake. Nitawezaje basi kufanya uovu mbaya kama huo na kumkosea Mungu? Huyo mwanamke aliendelea kumshawishi Yosefu siku baada ya siku, lakini Yosefu hakumsikiliza wala kukubali kulala naye kamwe. 11. Siku moja Yosefu aliingia nyumbani kufanya kazi yake kama kawaida, na wafanyakazi wengine
Bwana Yesu asifiwe.
hawakuwemo nyumbani.
Unaona majaribu Yusufu alipata. Angekuwa na imani,
So if Joseph did not have faith,
angelala na huyo mwanamke.
he could have slept with the woman.
Hiyo ilikuwa majaribu.
That was the temptation.
Wewe kama wewe ungefanya nini? Kama wewe ni pastor, mwanamke amekushika hivyo ungefanya nini?
So if you were the pastor and the woman has touched you like that, what would you have done?
Oja saa hizi watumishi wengi kwa nini wanaanguka?
Right now, many ministers, they are falling.
Wanafika pale wanaingiwa na tamaa.
They are reaching there and they become to have lust.
Wanataka tamaa ya mali.
They want to have a lust of wealth.
Kama unaenda kuombea mtumishi, usiende peke yako kwa nyumba ya mtumishi.
If you are going to pray for a minister, do not go alone.
Tembea watu wawili ama watatu.
Walk 2 or 3 people.
Kwa hiyo pia hii mwanadamu,
Because he is also a human being.
shetani pia anatumia huyu mwanadamu kuja kukuangusha.
The devil is also using this human being to make you fall.
Like usipoomba vizuri
So if you don't pray well,
before useme unaenda kuombea mwanadada fulani ama mtu mgonjwa,
before you say that you are going to pray for someone,
unafaa uombe kwanza. Uombe before uende uombe.
you need to pray first before you go there.
Ukifika Mungu akupele kibali yenye akupe, aongeza akupe, usikuje uingie kwa dhambi.
That God may give you the favor that he has given you.
Unapata watumishi wengi wameanguka kwa sababu
You will find many ministers have fallen because they had favor.
walikuwa na kibali. Mtu mmoja anakuja anamdanganya.
Only one person comes and he lies to him.
Unataka watu wakuwa hapo wengi,
Do you want people to be here?
tuende mahali fulani,
Let's go somewhere.
mtu atakupea kitu
Someone will give you something.
hiyo, umeshaharibu kibali chako.
You'll have already destroyed the favor of God.
Si kila mtu anakuja ndani
Not everyone who comes in your life.
ule mwenye ametumwa na Mungu.
There are some people who have been sent with God.
Mtu akikuja lazima uulize Mungu,
If someone comes, may you ask God and see the purpose of this person.
uone huyu mtu amekuja nia gani. Kama amekuja kwa nia mzuri,
If he has come with He may give you the direction.
Ukienda kwa ile nyumba,
If he goes to that house,
mwende watu wawili hivi watatu,
you may go two people or three.
muombe mtu
If you have prayed for this person, then you need to leave.
ate mtoke. Lakini ukienda peke yako,
But if you go alone,
ukatae ukubali,
whether you refuse it or you accept, you will find yourself entering into
utajikuta umeingia kwa hiyo dhambi. Ile tu umetenda mara ya kwanza tu hiyo
the way you will have done it at first, it will not come out of your life.
itatoka kwa ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Yusufu alikimbia, alimtii Mungu, hakutaka kukosea Mungu.
Because Joseph ran away. He respected God. He did not want to disobey God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile kibali kitoka ndani mwako
When favor comes out of your life,
ni baraka kubwa imetoka ndani mwako.
there is a big blessing that has gone away.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio hiyo inaleta kila kibali na neema itatembelea pamoja.
So the favor and grace works hand in hand.
Hiyo ikitoka ndani mwako
So if it gets away from your life,
umekosa baraka kubwa sana.
you'll have the blessings of God will have gone away from you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tutasoma Esther
So we are going to read in the book of Esther, Esther chapter 2.
2:17.
Esther chapter 2 verse 17. So if you don't have favor,
Umekosa kila, hata kazi yako utaifanya, biashara yako utaifanya.
even
Hiyo ndio iko na nguvu.
you will not even do a business.
Bwana Yesu asifiwe. 7.
Esther chapter 2 verse 17. Tasoma na Kiswahili. Tendo hili la Malkia Vashti litajulikana na wanawake wote.
Ni Esther 2 17.
Esther chapter 2 verse 17.
Sawa.
Tendo hili la Malkia Vashti litajulikana na wanawake wote, nao watawadharau waume zao wakisema, Mfalme Ahasuero aliamuru Malkia Vashti aje kwake, lakini yeye akakataa. Leo hii mabibi wa Persia na Media ambao wamesikia alivyofanya Malkia Vashti watakuwa wanawaeleza viongozi wako. Hivyo dharau ni chuki vitajaa kila mahali. Basi ukipenda, ewe mfalme, toa amri rasmi Vashti asije tena mbele yako. Amri hiyo na iandikwe katika sheria za Persia na Media ili isiweze kubadilishwa. Kisha cheo chake cha umalkia upewe mwanamke mwingine anayestahili zaidi yake. Amri hiyo itakapotangazwa katika eneo lote la utawala wako, kila mwanamke atamheshimu mume wake, awe tajiri au maskini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaangalia hapo kitabu Esther.
So as we look in that book of Esther,
Mfalme akampa Esther kuliko wanawake wote.
that the king,
Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote.
so the king loved Esther more than every other woman.
Naye akampa neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote.
And he gave Esther the favor and the grace.
Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti.
And he also gave the Esther a crown to be more than Vashti.
Bwana Yesu.
Amen.
Haya ni mabadiliko yanayomhusu Esther na mfalme Ahasuero.
These are the changes that are happening between Esther and the king.
Huyu mfalme alihitaji bikira mmoja tu wa kuwa malkia kati ya wale mabikira waliowaita ili achague. Kwa bahati nzuri alipata bahati ya kumchagua na mfalme ni mmoja tu ambaye ni Esther.
The king was looking for one virgin to become the queen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini alichukua Esther?
So why did the king choose Esther?
Juu aliweka kibali, alikuwa na kibali,
Because Esther had favor and the grace.
neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nisikilize vizuri mpendwa. Hautaji vitu vingi ili maisha yako ibadilike, bali
So you don't need many things for your life to change.
unahitaji mambo mawili tu:
But you only need two things.
neema ya Mungu na kibali.
The grace of God and the favor of God.
Kwa hiyo nimesema mwanzo,
Because I said at first
neema na kibali ziko pamoja.
that grace and favor works hand in hand.
Ukipata neema,
If you receive the grace,
kibali automatic, kibali itakuja tu.
you already have the favor.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeshafundisha maana sana, nimefundisha maana ya nini, ya umuhimu wa neema hapa siku moja.
So I've been teaching the importance of favor.
Neema ya Mungu kutawala maishani mwako leo nisitishe juu ya kibali.
The favor of God. The favor of God reigns in your life.
Ni hivi, hata kama sura yako binti si mzuri sana, kibali cha Mungu kikiwa juu yako utatolewa na mtu wa maana mpaka waliozidi urembo watashangaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Esther hakuwa msichana mrembo.
Esther was not that beautiful.
Alikuwa tu wale wenye wanadharauliwa.
She was just that
Hakuwa anajua kama anaweza kuwa mfalme.
she didn't know she can be a queen.
Lakini Mungu alipitia kwa ile mfalme.
But God used that king.
Akaangalia ndani mwake.
He looked inside him.
Akona neema.
And he saw that Esther has grace.
Akona kibali.
She has the favor.
Sasa ndugu zangu,
So, my brothers,
usijiangalie vile uko.
do not look at yourself the way you are.
Usiangalie vile unakaa.
Do not look at how you are.
Wewe muamini Mungu.
Just trust in God.
Omba Mungu neema.
Pray God for the grace.
Omba Mungu kibali.
Pray God for the favor.
Mungu atakuweka peupe mbele za watu.
And God will just,
Hawataangalia sura yako.
they will not look at your face.
Waangalie Mungu anaangalia urembo wa mtu ama anaangalia moyo wako.
God does not look at the beauty. He is looking at your heart.
Unamtumia Mungu, unamtumikia vizuri?
Are you working very well to God?
Ama unaenda pale kuonyesha mavazi?
Or you are just going there to show off?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nini tunaweza wahisi?
So what I can just tell you,
Tusimame ndani ya Mungu
we should just stand in God.
na tukubali Mungu
And we should accept God.
na tumuombe,
And we pray.
kila kitu itakuwa sawa.
Everything will be okay.
Tuombe neema ikuje.
We pray for the grace.
Ni kibali kikuja,
When the favor comes,
tusiweke madharau.
we should not put,
Tutumikie Mungu.
we should just trust in God.
Tufundishe wengine.
We should teach others.
Eleza wengine vile kibali gharama umepata.
Tell others how it has costed you to receive favor.
Pia kama ni kizuri, pia mwenzako ajifunze kwako.
So if it is good, let those people to learn
Pia aende muende njia moja.
so that you may go in one way.
Unajua ukiwa mhubiri kwa kanisa peke yako,
If you are a pastor in the church alone,
pia watu mpaka watu wanakuona wanasema, "Ni huyu peke yake anasimamanga."
so many people will say that it is only this pastor.
Kazi ya Mungu ni mingi,
The work of God is too much.
lakini wafanyikazi wachache.
But the people to work inside are few.
Sasa kwa ukibaki wewe unasimama, mahubiri ni wewe,
So if you stand here, the preaching is you, the notices is you, and you have many people.
matangazo ni wewe, lakini uko na watu wengi. Hawa watu kila mtu ako na kibali yake.
In these people, everyone has favor.
Huyo ni mwimbaji,
You are a singer,
huyo ni pastor pia, huyo ni mwalimu.
you are a pastor, and you are a teacher.
Au kibali chao wamekalisha chini.
Their favor is just there.
Watajuaje kibali chao?
How will they know that they have favor?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu anafaa simame.
Everyone should stand.
Unajua mwito wako ni gani?
And you may know what is your calling.
Uliza Mungu.
Ask God.
Uliza Mungu atakujibu.
God will answer you.
Utajikuta siku moja mwenyewe unajikuta tu unafanya kitu.
You will find yourself doing something.
Watu watashangaa.
And even people will be amazed.
Hata wewe mwenyewe utashtuka.
Even you yourself.
Lakini Mungu atakuwa amefanya.
But God will have done it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa kiongozi, simama.
If you are a leader, you need to stand and give people chances that they may know
Pea mtu chance apate kujua Ajue kuomba,
They may know how to pray.
ajue kuombea chakula.
They may know how to pray for the food.
Unapata mtu anampea, mwambie ombea chakula.
You will find people, you are telling them pray for food.
Baadaye ombea chakula, yeye kama anakemea mapepo pale.
Instead of praying for food, now he's starting to take away the demons.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu bebe ajui kuomba akienda kulala.
So labda he doesn't know how to pray.
Ni Mungu amekupea neema ama amekupea kibali.
God has given you favor. He has given you favor that you know to teach how to pray.
Unajua kufundisha kuomba. Usiogope kusimama mbele.
Do not fear
Hata kufundisha mmoja tu
even to teach people that they may just know.
asikie tu, ajue tu kuombea tu mgonjwa tu.
They may know how to pray for the sick.
Mungu ukijua tu kuombea, Mungu atakuongeza. Ukiwa na imani na uamini tu, Mungu atakupea, atakufundia vile unaombea mtu.
So if you know how to pray, God will just guide you to teach people.
Unajua siku hizi unapata unafunza mtu, anasimama kidogo,
Nowadays, you will find that you are teaching people. He will stand just,
anafundisha kidogo kwa muda kiasi,
he will teach just in a few hours, and then he will stop teaching or he will disappear.
anaanguka ama anapotea. Kwa sababu una kile kibali uliweka madharau ukaweka kwa majivuno,
Because that favor that you had,
Mungu aliondoa akaweka akapea mtu mwingine.
God had taken that favor and given another person.
Wewe uko tu utafundisha ule mtu atakubali,
You are just there. You will teach someone, he will accept.
atasimama, lakini matendo utafanya
He will stand. But what you are doing,
utapata amerudi nyuma,
he will come back now to see.
ameanguka. Utamlaumu kwa nini ameanguka, hajakubali Mungu, hajakubali Mungu.
Now you will start complaining. Why has he fallen? He has not accepted God.
Pia wewe jiulize,
So you need to ask yourself,
watu wamesimamisha
the people that have stand before of you, how many people have gone ahead?
wangapi? Wamesimama wameendelea. Unajua siku moja pia Mungu akikuuliza
Because one day when God asks you that the person whom you made to stand, then you stand and say, God, like me,
mtu alisimamisha, sio simama useme Mungu, kama mimi kibali ulinipea ama neema ulinipea,
the favor and the grace you gave me,
nilipea ndugu Juma, sasa hizi ni pastor pia.
I gave it to Jumwa. Right now he is a pastor.
Lakini ukisimama
But if you stand,
mtu alisimamisha ako wapi?
the person that you make him to stand, where is he?
Hapo unafaa pia tuangalie,
There we need to also to look.
waangalie watu wenye ulikuwa nao.
We need to see the people that we Is there anyone who continues in the gospel?
Kuna mtu bado anaendelea na injili? Kama wewe pastor ulikuwa mwalimu wake.
If you are a pastor and you are a teacher of that person.
Hiyo kitu siku moja ukisimama, mimi siku moja nitasimama nitakuja kuuliza nyinyi wa pastor wenye wako chini juu yangu,
So one day I will come and ask our pastor
mnionyeshe mtu mwenye mlisimamisha akakuwa pastor, saa hizi ni pastor mahali.
that you will show me the person whom you made pastor.
Si lazima aombe, si lazima akuwe pastor hapa.
It is not a must he be the pastor here, but he is now serving God in truth.
Bwana anatumikia Mungu kwa ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tusimamishe mtu, tuhubirie mtu aokoke, atena anaanguka.
Not that we make people to stand and to be saved, and then we leave him to fall.
Tunafaa tuulize Mungu penye tumekosea, turudi tutubu.
We need to ask God where we have gone wrong, we need to come back.
Mtu akisimama asianguke, asimame akiendelea,
So if someone has fallen, he should rise up and so he continues to make people to rise.
asimamishe wengine pia. Unajua siku akikuja asimama hapo, nisema huyu pastor
So when he comes and say that this pastor is the one who made me I am here.
ndiye alifanya niko hapa saa hii, nimesimamisha mwingine ako pale.
I have already made someone to stand in outside.
Umeadi mshahara kwako, maisha yako umeongeza.
You have added a salary to your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo pia nafaa tuangalie kama watumishi.
There we need to look at it as ministers.
Amen.
Amen.
Tusimame kwa Mungu, tuache kusema tusimame kwa time tuko hapa hivi.
We need to stand in God.
Tunasema Mungu niko na Mungu.
And we say that we have God.
Lakini kutoka pale nje
But when we go outside there, we have pride in our life.
unajiweka kiburi. Umeweka madharau.
We have some pride.
Unaona mwenzako kama si mtu.
You are looking at someone like he is not someone.
Pesa inaweza fanya ugeuke, kibali toke ndani mwako.
Money can make you even to change, and the favor come out of your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pesa ni Mungu ndiye anakuletea, anakupea hiyo pesa.
Money, it is God who is giving you the money.
Sima, wewe hiyo pesa waambia Mungu hii pesa nielekeze vile naweza nitumia.
In this money, tell God that he may guide you on how to use the money.
Ukipata watoto yatima
If you find the orphans, you need to give them.
mupe. Hata wasipotoa kwa madhabahu hapa, lakini umesaidia kule mtoto mjane.
Even if you have not given here, but you have helped someone, a widow.
Hiyo sasa umetoa kwa ajili yako jivune.
It is not that you have given so that you may have pride.
Ni ile kibali na neema Mungu ameweka ndani mwako ndiyo imekuelekeza uende utoe pale.
It is that favor and grace that God has given you that has led you to give.
Si ati usiwe kama watu wengine wa dunia.
Do not be like other people of the world.
Ati ukitoa ukienda kubariki ule mtoto unachukua video uende uweke kwa mtandao.
If you give someone, you are taking a video and you are putting it online
Ati mtu kila mtu aone umesaidia.
so that people can see that you have helped.
Hata kwa Bible inakataa.
Even the Bible is that when this hand gives, Another hand may not know.
Hii mkono ikitoa hii Sijue. Nyinyi watu wangapi?
You are only two people.
Wewe na Mungu.
It is you and God
Ndiye amekuelekeza toa hiyo kitu.
who has led you to do that.
Hata wewe umetoa 1,000, mimi nimetoa 1,000, nimetoa shilingi 1.
So you have given 1,000 and I have given 1 shilling.
Mimi nimeenda pale nimelilia Mungu, Mungu anajua ndio niko nayo peke yake.
I have gone and cried to God.
Sina ingine.
I don't have anything.
Lakini wewe uko nayo.
But for you, you have.
Wewe unakuja wakiimba sasa, wakiimba nao kwa hizo umeweka juu sasa, unaenda kuweka pale, unaweka kama.
Now you are coming singing and showing.
Lakini mimi nimekuja nimenyenyekea.
But for me, I have come and humbled.
Na pia Mungu na utaratibu.
And I'm giving God in humbleness.
Hapo Mungu atabariki nani?
Who will God bless?
Atabariki mwenye amenyenyekea.
He will bless that person who is humble.
Huyu anataka kujionyesha wa kanisa ijua yeye ako na pesa.
So that other person is showing off.
Unapata huyu ni mtumishi.
And you'll find that this person is a minister.
Hapo Mungu akubali vitu kama hizo.
There, God does not accept.
Huyo mtu hana kibali, asikuda mtu akutaka kuna kibali, huyu ni mkora.
That person has no favor. That person has no favor.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fanya vile Mungu anakuelekeza.
Do the way God is leading you.
Mimi nafurahia sana.
I am happy.
Mimi nilikuwa nimekataa mambo ya Mungu.
I had denied the works of God.
Mimi nilikuwa tu nasema ndio ni mshirika tu, acha nishiriki tu.
I was just saying that I am just a member.
Kwa sababu unaweza kutembea na watu,
Because you can work with people
tabia ya mtu, tabia yako nitafanya ule mtu aokoke.
and your behavior can make someone to get saved.
Vile uta handle mtu.
The way you will handle this person, this person will sit down.
Huyu mtu ataanza kukaa chini. Yenye ataanza kusema hata akienda kwa nyumba kama kuna mke atamwambia, jamaa nafanya na yeye kazi,
If he goes at home, he'll tell his wife that the person I am working with, this man is saved.
huyu jamaa ameokoka. Pia ataanza kutamani.
So you will desire
Yaani ile tabia yako tu, mwenendo wako tu
that character
nitafanya mtu mwingine aokoke.
will make someone to get saved.
Hata kabla hujampea neno, mwenyewe atakuja tu
Even if you haven't uttered anyone, that person will just come and he'll ask you, my brother, where do you stay?
akuse, ndugu, kwa unashiriki wapi?
Where do you fellowship?
Atakuja tu bila atapata sasa injili yako, matabia yako na injili yako imeshamhubiria ule mtu.
So the gospel and also your character has already spoken.
Kuna ndugu alikuja hapa juzi.
There is a brother who came here.
Alikuja kwa sababu tabia zetu tulikuwa pale kwa kazi.
He came because of our characters
Nilifanya akuje pia ajue penye tunashiriki.
that made him come to know where we are worshiping.
Je, tungekuwa na tabia mbaya
Yet if we were having a bad character, will he have come?
angekuja? Ndio akatoa ushuhuda mbele ya madhabahu.
And he came and given a testimony before the altar that if someone comes like that, we need to thank God for the favor that he has put in us and that grace.
Tunapata mtu akikuja hivyo tunafaa tushukuru Mungu kwa ile kibali ameweka ndani mwetu na ile neema. Na sisi kuomba Mungu afungue kanisa lipanuke.
And we need to pray that God may expand the church.
Ateremshe kibali kwa kila mmoja.
He may release the favor in everyone.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I hope nitamalizia hapo,
I am going to finish there.
lakini tuamini kwa Mungu na kuomba.
And we need to trust in God and pray.
Tukiomba tu Mungu atafungua kila njia.
If we pray, God will open all the doors.
Ni kila time nitakuwa na kuomba tu, maombi tu.
Every time I just ask you to pray
Mungu atupe direction.
that God may give us a direction.
Hiyo kibali na neema zote zitakuja kama tunaamini, tunaomba kwa haki na ukweli.
That favor and grace will come.
Sasa tukuombe tu, tunaomba tu sana, ikifika ndio sasa unaomba unalia.
So it is not just on Sundays that we need to pray.
Kuna mtu anaweza kuja hapa aombe tu siku moja hivi na anamaanisha
Someone can come and pray just one day and he believes
na anabarikiwa.
and he will be blessed.
Lakini sisi tuna shida hapa kila siku.
But for us, we are here every day.
Tunaomba tukilia.
We are praying and we cry.
Tunaanza kuonea ule wivu.
We are starting to feel jealousy about the other person who has come before, after us.
Hata kwa amekuja nyuma ama amekuja sasa amependwa na pastor.
He has come and he has been loved with our pastor
Kwa sababu anamaanisha kwa Mungu
because he is very okay with God.
na kibali imekubalika ndani mwake.
And the favor has come upon him.
Unajua ukiwa na kibali na uko na Mungu ndani mwako, huyu akiwa na kibali
You know, if you have the favor and you have God in you, if this person has the favor, it will be connected.
itakuwa connected. Mtu wa Mungu mkikutana lazima mtaelewana.
The people of God, if you meet, you will understand each other.
Lakini ukipata mtu wa Mungu amekuja amuelewani,
But if you find a minister of God has come and you're not understanding each other,
anza tu muombee, usimkemee, muombee, umbadilishe.
you need to start praying for him that he may change.
Maybe ako na ile roho ya kujua Mungu vizuri.
Maybe he has the heart of knowing God,
Lakini msingi alianzia kujua Mungu
but the foundation that he had, it made him to be lost.
nilimpoteza. Wewe mfundishe pole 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 pole.
So you need to teach him slowly by slowly.
Unajua ukiwa na kibali na neema kitu kingine mzuri sana.
You know, if you have favor and grace, it is something good.
Utajielewa.
You will understand yourself.
Lakini mtu akikwambia ati hata mtu akiota
But if someone tells you that he dreamt,
hiyo ule mtu atajua ile ndoto, huyu mtu ataelewa vizuri sana.
that dream, the
Yote huyu mwingine analeta, huyu analeta hii.
But if you find that this stream,
Hata hakuna neno moja inaingiana.
everyone has different agenda, you need to go back to God and ask that He may give you favor
Uliza, uliza, rudi kwa Mungu muulize akupee kibali na mbarikiwe.